Utofauti kati ya kutazama tamthilia ama filamu katika lugha mama ya ilikotokea, kama ni Kiingereza, Kituruki ama Kihindi ama Kichina. Wewe Mswahili usielewa lugha zile, utatizama, utapendezwa tu labda na matendo, watu wanavyozungumza, lakini utatamani zaidi kujua wanamaanisha nini, japo utafarijika ama utaenjoy, utaburudika kwa matendo yale. Kama kuna vita, mapenzi, utaona katika zile purukushani, wewe kama muelewa utaelewa, lakini kupata uhalisia ama kutamka matamshi ya Kiswahili katika vurugu zote zile, ukijumlisha lugha pamoja na vitendo vilivyofanyika katika tamthilia ama filamu hiyo, inakupa radha tofauti ama radha nzuri zaidi, tofauti na ukitizama katika lugha asilia. Kwa hiyo unakilishaji umeleta burudani zaidi kwa watazamaji, na mtu saa zingine unajua unaweza ukakaa pale sebuleni kwako unaangalia unasahau, hata kama unawaangalia Wahindi ama unawaangalia Waturuki, utahisi unamwangalia Mswahili. Na ndio maana mimi katika tamthilia ambazo nishazifanya, watu wakinitazama hawanioni tena kama Godliver, wananiona kama fulani katika wale nao wanakilisha, kwa sababu waliamini wakanivalisha mimi kwa mtu yule. Kwa hiyo ni burudani ya kipekee mpaka hapo. Yeah.
Haya, lugha ya Kiswahili inaendelea kutanuka, inaendelea kufika mbali zaidi kwa sababu filamu hizi pia zinaweza zikaonyeshwa kwingineko na wakaweza kuona ladha hiyo kubwa. Tuzungumzie kidogo kipaji chako cha uigizaji na nini kilikusukuma kuingia kwenye uigizaji katika maisha yako? Ulianza tangu shule ama katika kukua tu wewe ukatamani kuwa mwigizaji?
Nirudishe swali hilo kwako. Nilikuwaje? Ni hivyo hivyo, yani mtu unazaliwa, ukishafika duniani kwanza unakuwa exposed na mambo tofauti. Toka mtoto mdogo anza kuchunguza watoto wa miaka 2, mwaka mmoja kuendelea, utaona unakuwa na interest ya vitu fulani fulani. Kwa hiyo kwa wenzetu huwa wana tabia ya kuwaendeleza na vipaji vyao. Kwetu sisi ndio hivyo tena, ujitume mwenyewe. Ukishafika ukubwani, una akili zako, una akili za utafutaji, unaangalia wapi nina fit kutokana na talent zangu au talanta zangu. Kwa hiyo na mimi toka shuleni na vitu nilikuwa vingi nafanya toka shuleni na mpaka saizi naamini ninaweza kuvifanya, lakini kutokana na mapenzi yameangukia wapi zaidi ni kwenye uigizaji, ambako ninaamini niko vizuri zaidi ya katika talent zote ambazo au talanta zote ambazo ninazo, japo sijapata nafasi ya kuzichimbua. Kama nikipata nafasi labda nitaona kule niko vizuri zaidi, lakini mapenzi kwa sasa yapo zaidi kwenye uigizaji, na ndio maana nimekazana huku. Na kwenye kunakilisha sauti pia hakuna tofauti sana na uigizaji, kwa sababu kumnakilishia mtu sauti ambaye tayari ameshaigiza, yule pale kashaaminisha adhira kwamba hey, niangalie mimi nimekasirika, mimi nina furaha, mimi ni jeuri, mimi kaidi, hivyo kumwaminisha yule mtu aamini kwa Kiswahili pia hiyo ni talanta, na lazima uwe na kipaji fulani cha kuigiza ndani yako ili ufanye kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo uigizaji umenipa ajira mbili so far, ya kunakilisha sauti na pia kuigiza.
Haya, kazi yake hiyo kubwa ni kuweka sauti, lakini vile vile kuigiza. Ana vingine anasema bado hajapata nafasi. Labda tueleze vitu, una vipaji gani vingine ambavyo viko ndani yako ambavyo angalau leo basi mtazamaji wa TBC aweze kujua.
Mungu wangu,
Inawezekana ikawa ndo nafasi, ndo fursa hiyo.
labda kwa sababu hata kunakilisha sauti ni kuja baadaye. Kuna uwezo kunakilisha sauti 2, 3, 4 ambacho kipaji hicho ninacho na nigundua baada ya kuianza hii kazi. Kwa hiyo huwezi jua, labda huko pia ambavyo vipaji vyenyewe eti. Napenda sana kuimba na kidadini na kucheza ngoma, vitu vingine kudirect, kwa filamu, kuangalia na kujua hapa kiwepo, yani katika swala zima la ubunifu katika masuala ya sanaa niko vizuri, lakini kwa sasa ni zama huku kwenye uigizaji.
Haya, umezungumzia hapo, umegusa kidogo swala zima la filamu. Tumeona sasa hivi ni series, tamthilia na vitu kama hivyo. Tanzania watu bado kama vile wanataka kuona filamu tena ikiwa inarudi. Uliwahi kuigiza kwenye baadhi ya filamu za Bongo Hoods. Unadhani soko la filamu tunaweza tukarejesha Tanzania na watu wakatamani kuona filamu za Kitanzania?
Filamu, soko la filamu lipo, lakini Kukua labda tuseme ndo bado tunaanza, tumerudi kama ni hatua tulipiga 10 tumerudi 8, tuko kwenye 8 kwa sababu tuendelea.
Si kubwa sana.
Watayarishaji wanafanya kazi ambazo wengi wao wakishafanya kama hivi uzinduzi zinaruka kwenye YouTube huko ama niseme social medias, alafu zinakuwa zinaonyeshwa kwenye mbalimbali festivals na nini, kwa sababu zinakuwa ni za education au za kuelimisha zaidi kuliko za kuingiza kwenye masoko. Kwa hiyo wapo ambao wanafanya filamu kubwa na nzuri, na hao ambao tumewazoea kufanya filamu zetu hizi za kawaida hizo za nyumbani unazosema wewe pia wanafanya, lakini labda soko niseme limelegea kidogo, kwa sababu mpaka wewe umeniuliza, kwa maana kuna mapungufu kidogo umeyaona. Lakini so far kwa watu ambao tunawafahamu bado wanafanya, japo nimeona kwamba tamthilia zimerudi zaidi tofauti na kwenye utengenezaji au utayarishaji wa filamu. Kwa hiyo I don't know, labda wameona kwamba sasa hivi kuna watu ambao wanaleta filamu ambazo zina ubora mkubwa na kiwango kikubwa cha kimataifa, wameamua kukaa pembeni na kujipanga. Sina uhakika, au labda kwamba wamepumzika ili waendelee wafate huo upepo ambao umefika sasa hivi wa nani wa tamthilia. I have no idea. Lakini so far mimi naweza nikakwambia soko limetekwa zaidi na tamthilia kuliko filamu, japo wapo wanaofanya filamu kubwa ambazo zinatoka hadi nje, zinaenda kimataifa zaidi.
Wewe kama Godliver unatamani kutengeneza filamu yako? Maana umeniambia wewe unatamani kuwa director, kudirect na vitu kama hivyo. Unatamani siku moja kutengeneza filamu zako ama filamu yako?
Kiukweli katika hizo talanta zingine ambazo ninazo natamani kuzifanyia kazi siku moja, lakini ukiniambia kwenye kudirect tayari nimeshawahi kufanya kazi kama hiyo na nimeona ni wapi ninaweza kufika, na kipindi kile nilikuwa bado sijapata exposure zaidi. Sasa hivi ninaweza nikasema kwamba niko vizuri kuliko mwanzo ambako nilifanya hizo kazi zingine. Yes, natamani kuja kufanya kazi yangu siku moja, lakini si kitu cha kukurupuka kwa sababu mimi sipendi ubabaishaji. Nataka niwe na budget ya kutosha, niwe na kitu kimeeleweka, kiwe kizuri. Kwa hiyo natamani kwanza mimi mwenyewe nisimame katika uigizaji wangu, nipate chochote kitu cha kufanya kitu kikubwa katika utayarishaji wa filamu ili niweze kufanya. Lakini kama natokea mtu ananipa kazi yake nimfanyie katika uongozaji pia, naweza nikafanya.